No doubt issue ya Feisal tayari kila kitu kimekamilika na yuko Zanzibar, na leo mtamuona Feisal Salum Feitoto kwenye mechi ya Ngao ya Jamii akiwa na uzi wa Simba.
Hello, good morning. Kumepambazuka kitaaluma. Karibu sana Ukonga Skillful Sekondari ulia inayofaulisha. Kule kuna mambo mazuri sana na kubwa zaidi kwa sasa hivi Ukonga Skillful wanapatikana katika maeneo matatu. Wanapatikana pale makao makuu mtaa wa Sabasaba, lakini pia wanapatikana pale tawi la Mbezi Luis, lakini pia unaweza ukawapata pale Ukonga Skillful tawi la Tegeta. Unafanya nini ama unasubiri nini? Watafute Ukonga Skillful, achana na shule za kanda huru, watafute Ukonga Skillful. Wewe ambaye unahitaji kufaulu, Ukonga Skillful watakufaulisha. Wewe ambaye unahitaji matokeo mazuri, lakini pia unahitaji matokeo mazuri ambayo yanaambatana na mabadiliko makubwa sana ya kitabia, ni Ukonga Skillful pekee. Unahitaji kurudia mtihani wa kidato cha nne, unahitaji kusoma form 5 na form 6 kwa mwaka mmoja, lakini pia wewe ambaye unahitaji masomo ya kompyuta, unahitaji masomo ya Kiingereza, pale kuna walimu ambao wamebobea. Kazi yao ni moja tu, kuhakikisha unafaulu. Unasubiri nini? Namba hizo hapo chini, watafute Ukonga Skillful. Tunasemaje? Good morning, kumepambazuka. Ukonga Skillful ni sekondari ulia inayofaulisha. Unasubiri nini?
E bwana, hii sasa ndio inaitwa comeback. Hii ndio inaitwa comeback bwana. Ishu ya Feisal Salum Feitoto, no doubt, no doubt, ishu ya Feisal Salum Feitoto ni uhakika kabisa. Simba wamemaliza kila kitu kwenye ishu ya Feisal Salum Feitoto, na niko hapa tu kukuthibitishia na kukupa uhakika kwamba Feisal Salum Feitoto msimu huu ni mnyama, na sio mnyama tu, huenda leo rasmi kabisa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii Feisal Salum Feitoto kama hatacheza Fei, kama hatakuwa kwenye benchi la Simba atakuwa jukwaani akiwa na uzi wa mnyama. Note, weka hii, kama Feisal Salum Feitoto leo hatakuwa kwenye benchi la Simba, kwenye wale wachezaji ambao watakuwa kwenye kikosi cha Simba, ni either aanze bench au aanze akiwa na kikosi cha Simba kwenye first 11. Feisal atakuwa bench jukwani, lakini leo Feisal yuko Zanzibar. Leo Feisal yuko Zanzibar, mechi ya Ngao ya Jamii. Feisal Salum Feitoto tayari kila kitu tayari amemalizana na Simba, kila kitu. Feisal Salum Feitoto amemalizana na Simba na ni uhakika Feisal Salum Feitoto msimu huu tayari Simba wamemalizana naye, na hii wanaenda kufanya comeback. Simba wamemsajili Mgunda kutoka Mashujaa na Simba wanafanya comeback ya kibabe. Namba 6 ambayo imekuwa ikiimbwa sana, namba 6 ya Feisal Salum Feitoto rasmi kabisa ni mnyama, na niko hapa kukuthibitishia tu Feisal Salum Feitoto ni mnyama na tayari ametua Zanzibar kwa ajili ya kukipiga katika klabu ya Simba. No doubt, hiyo ni uhakika kabisa na kuhakikishia Feisal Salum Feitoto ni mnyama. Na kama wewe ni mtembeaji wa mitandao ya kijamii especially pale Instagram, au wewe ni mtu ambaye unapita kwenye mitandao ya kijamii, ukipita kwenye page official ya Azam Sports Club, Azam FC, wameposti picha wakati wanatua Zanzibar wachezaji, I mean wakati wanatua Arusha, wachezaji wote wa Azam Football Club wapo kwenye picha, kasoro picha moja tu ya mchezaji Feisal. Feisal hayupo, Feisal yuko Zanzibar na Feisal na Simba tayari wamemalizana tayari. Tajiri ameweka hela ambayo ilitakiwa iwekwe Yanga, bilioni 1 Yanga alitakiwa kulipwa na Simba kwa ajili ya usajili wa Feisal kama ambavyo ilikuwa inazungumzwa kwenye mkataba ama kwenye kipengele hicho, lakini pia ilitakiwa wapate bilioni 3 Azam na Feisal mwenyewe alitakiwa apewe bilioni 3. Kwa hiyo tayari tajiri Mo amemalizana na Azam na kila kitu kiko sawa. Feisal ndio X factor, mchezaji ambaye Simba walikuwa wanamtaja ni mchezaji chaguo la mashabiki, ni mchezaji chaguo la kocha, ni mchezaji chaguo la mwekezaji. Feisal Salum Feitoto tayari ni Simba, na ninavyozungumza hapa, mechi ya leo Ngao ya Jamii, hifadhi hii clip. Feisal Salum atakuwa benchi la Simba Feisal Salum kama hatakuwa benchi leo atakuwa jukwaani akiwa na uzi wa Simba, na leo baada ya mechi Simba wanakwenda kumtambulisha Feisal Salum kama mchezaji wao. Noti weka kwenye video zako isave hii. Feisal Salum leo anakwenda kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa Simba kwa B B B B B B 7 hapo imetembea. Mwekezaji ametoa pesa, imetoka benki imeenda kumsajili Feisal Salum Feitoto, na rasmi kabisa Simba wanakwenda kufanya comeback ya kibabe hii sasa ya Feisal ndo ambao haitakuwa na comeback. Achana na hii ya Selemani Mwalimu, achana na hiki ambacho kimezungumzwa, achana na maneno yote ya mtaani ambayo alikuwa akiendelea kuhusu Feisal Salum Feitoto. Niko hapa kukuthibitishia rasmi kabisa kwamba Feitoto, Feisal Salum Feitoto, namba 6 bora kabisa, mchezaji gari kabisa katika ardhi ya Tanzania, mchezaji gari. Yaani hatuongei mchezaji tu, mchezaji ambaye ni mchezaji wa pesa nyingi, mchezaji ghali kabisa kwenye ardhi ya Tanzania, Feisal Salum Feitoto Mzanzibar, rasmi kabisa ni mchezaji wa Simba na leo anakwenda kutambulishwa rasmi Feisal Salum Feitoto. Yani no doubt, hiyo no doubt kabisa. Yani Feisal Salum leo iwe mvua liwake jua, ni lazima atakwenda kutambulishwa kama mchezaji wa Simba. Hiyo nakuhakikishia kabisa leo, na tayari wamemalizana. Ukienda kwenye official page ya Azam, kwenye picha ambazo wameposti, picha za wachezaji, kikosi cha Azam kimetoka Rwanda moja kwa moja, wameflight wameenda Arusha kwa ajili ya mechi ambayo watakwenda kucheza mechi ya kwanza kabisa ya ligi. Azam wanakwenda kukutana na TRA, wanakwenda kucheza Arusha, mechi ya kwanza kabisa ya ligi, mechi ya ligi ya kwanza kabisa Azam anakutana na TRA, wanakwenda kucheza Arusha. Feisal hayupo, na Feisal sio mmoja wa wachezaji ambao wamesafiri na kikosi kutoka Rwanda. Feisal alitoka na ndege kutoka Rwanda, ameenda kutua Zanzibar, na leo yuko kwenye mechi ya Ngao ya Jamii akiwa kama mchezaji halali wa Simba. No doubt, niko hapa kukuhakikishia Feisal Salum Feitoto tayari kila kitu amemalizana na Simba, hiyo haina ubishi. Na Simba walisema hawajamaliza usajili kama ambavyo tumeona tayari wameenda pale wameenda kutoa pale Mashujaa, wameondoka na Mgunda Ismail, lakini pia wameondoka na Feisal Salum Feitoto. Hatujui kituo kinachofuata ni wapi, lakini Simba bado wanaendelea kuimarisha kikosi baada ya mechi kadhaa ambazo wamecheza za Kagame. Lakini ukienda kwenye mechi ambazo wamekuja kucheza mechi ya Simba ambao wamecheza na Polisi katika mechi ya, I mean, kwenye tamasha la Simba Day imeonyesha kocha amegundua na ameona kwamba bado timu inahitaji usajili na bado kuna siku kama 13 hivi za kabla dirisha kufungwa. Kwa hiyo bado Simba wanaendelea kukusanya wachezaji, bado Simba wanaendelea kuimarisha kikosi chao katika mashindano ya kimataifa, lakini katika mechi za ligi, lakini pia kuna kombe la shirikisho ambalo wanakwenda kucheza. So no doubt kabisa sasa hivi Simba tajiri ameamua kuingia benki kwenda kutoa mzigo. Kwa sasa hivi bado tutasikia tu kwamba kuna wachezaji wengi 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 ambao Simba bado wanawahitaji, lakini no doubt issue ya Feisal tayari kila kitu kimekamilika na yuko Zanzibar, na leo mtamuona Feisal Salum Feitoto kwenye mechi ya Ngao ya Jamii akiwa na uzi wa Simba. Yaani kama hatacheza Feitoto, kama hatacheza leo, kama hatacheza basi atakuwa ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa benchi, na kama hatakuwa benchi Feisal leo atakuwa jukwaani. Note, weka hii weka hii rasmi kabisa kabisa kabisa, Feisal ni Simba, ni mnyama, na mkataba wake ni mkataba wa miaka 2 ambao huo mkataba kuna signing fees ya kama bilioni 3, lakini pia kuna hela ya mshahara ambao atakuwa analipwa na ndio atakuwa mchezaji ghali kabisa kulipwa kwenye ardhi ya Tanzania kama mchezaji mzawa Feisal Salum Feitoto. Kwenye mishahara, I mean kwenye mshahara atakuwa ndio mchezaji ambaye analipwa ghali kabisa, na wakati wowote kuanzia sasa, kama ambavyo jana mlisikia wakati Ahmed Ally anazungumza akasema Feisal akisajiliwa Simba Day inarudiwa na atatambulishwa kwenye Simba Day. So anytime from now tutasikia jambo kubwa kuhusu Feisal, lakini not leo anakwenda kutambulishwa kwenye mechi ya Ngao ya Jamii na ataonekana leo. Yuko Zanzibar tayari, Feisal ameshatua na yupo kwenye kambi ya Simba na rasmi kabisa leo namba 6 anaweza akaizima yeye.
Ile namba 6 ambayo imekuwa ikizungumzwa zungumzwa, namba 6, namba 6, namba 6, namba 6 hiyo ni Feisal Salum Feitoto, na tayari amekwisha kutua Msimbazi, na hii sasa wamekwenda kuifanya Simba ni comeback baada ya ishu ya Selemani Mwalimu. Sasa Simba wameamua rasmi kabisa Feisal Salum Feitoto, hii ndio comeback sasa. Sasa hii ndio tunakuja kusema hii haina comeback. Hii issue ya Feisal hii haina comeback. Yaani hii haina comeback kwa sababu Simba walikuwa wanamtaka, Yanga walikuwa wanamtaka. Kwa hiyo hii ngoma hii haina comeback, na anytime from now mambo yatakuwa hadharani, na kama ambavyo nimekuambia leo wanakwenda kumtambulisha, na leo Feisal atakuwa sehemu ya wachezaji ama atakuwa ni sehemu ya benchi ama atakuwa ni sehemu ya watazamaji, lakini akiwa na kikosi cha Simba Sports Club. Na rasmi Azam leo hawajamdisplay Feisal kwenye wachezaji ambao wametua Arusha. Feisal hayupo.